Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi maalumu mahususi, Ufunguo wa Matumaini. Karibu tufungue Biblia pamoja kugundua mambo ambayo Mungu amefundisha kwa kurudia rudia. Tunasema mafundisho makuu kama ambavyo Waadventista wa Sabato wanavyoyaona katika kitabu hiki. Tutaangalia leo fundisho la Mungu Roho Mtakatifu. Na mimi ni Mchungaji Enos Mwakalindile ninayekukaribisha uwe pamoja nami, na tuanze kwa kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu mwenyewe atufundishe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ulituahidia na unatupa hata sasa tunapotafuta kujua ulio nayo moyoni mwako kutuhusu sisi, yanayohusu leo na kesho yetu. Anza nasi, maliza nasi katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu. Wanazuoni, wasomaji wa Biblia wanatuambia ikiwa kama utaelewa fundisho lolote katika Biblia, uanze na kurasa zile 2-3 za mwanzo. Zile zimeshika, ndio maana inaitwa mwanzo. Ule ndio msingi. Na ikiwa kama tutamjua Roho Mtakatifu, Mungu kama Roho Mtakatifu, tutaanzia pale. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunamuona Mungu kama Roho Mtakatifu akiwa katika vilindi vya maji, katikati ya giza, vilindi vya maji. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, sema roho ya Mungu. Inawezekana hapo huko kwenye shughuli zako nitasemaje hapo, lakini naamini tuko pamoja. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na Mungu anapoendelea kutamka na yanakuwa, yule Mungu, Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya maji alikuwa anawezesha yote yaliyokuwa yanatamkwa yakafanyike. Roho alikuwa ni mwezeshaji wa uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura yake ili aweze kumwakilisha duniani, abebe sura yake ulimwenguni, ili afanyike nafsi hai, alimpulizia roho ya Mungu, alimpulizia roho yake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tunasoma hayo. Na Mungu akasema, utaweza kuniwakilisha tu mimi bustanini, ukilima na kuitunza, ukitunza bustani yangu, ukiangalia vizuri, ukiangalia uumbaji wangu, ukitiisha vitu vyote, katika lugha ya Mwanzo sura ya kwanza, ikiwa kama utaendelea kuongozwa na mimi, ukanisikiliza mimi, siku hutanisikiliza, kwa lugha nyingine umenikataa kama baba, umenikataa. Kwa hiyo na mimi nitaondoa roho yangu, alafu mwili wako utarudi ulikotoka. Hivi unajua mwanadamu alitoka wapi? Jangwani, udongoni, nje ya bustani ya Eden. Anasema utarudi ulikotoka. Na anasema siku hiyo hiyo utakapokuja, huo utengano utakapotokea, utakapo ni asi, siku hiyo utakufa. Siku hiyo utapoteza ruah au pneuma kwa kilugha chao hicho. Utapoteza roho au pumzi. Maana roho au pumzi ni ruah au pneuma, ni neno hilo hilo. Utapoteza. Mimi ile roho anarudi, inanirudia, alafu unarudi udongoni ulikotoka. Na ndivyo ilivyotokea. Siku alipomwasi, sura ya 3, alifukuzwa nje ya bustani ya Eden. Alirudi jangwani. Alimpoteza Roho Mtakatifu. Alikuwa amekufa katika dhambi. Wakristo kabla ya kumpokea Kristo, katika kitabu cha Waefeso tunaambiwa kabla ya kumpokea tulikuwa tumekufa. Tulipounganika na Kristo katika mauti yake, tulifufuliwa pamoja naye. Tulipompokea Roho Mtakatifu, tulifufuliwa pamoja naye.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunaweza tukamwelewa katika utendaji aliyewezesha uumbaji wote, lakini ndio huyu tuliyepewa ili tuweze kuchukua sura ya Mungu duniani, na ndiye tuliyempoteza kwa sababu ya dhambi. Sasa ikabaki ahadi ya Mungu. Yesu alipokuwa karibu na kuondoka, akaikumbusha ahadi hii katika Matendo sura ya kwanza fungu la 4. Hata alipokuwa amekutana nao wanafunzi, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, anasema nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Alizungumza hayo katika 24:49. Na sasa akawataka waingoje hiyo ahadi, ahadi ya Baba ambaye anasema mlisikia habari zake kwangu. Na of course Yohana 14 mstari 16 aliwaambia pale, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na tano pale ni ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Aha. Yesu anataka kuondoka, amemaliza kazi yake, amemwaga damu, ameiondoa dhambi iliyokuwa imemfukuzisha Roho Mtakatifu. Sasa amekuja, ameyatenda mapenzi ya Baba yake aliyeko mbinguni, ameiondoa dhambi, amepewa mamlaka yote kutawala mbinguni na duniani. Anataka hapa duniani atawale na wafuasi wake. Anasema hawataweza kutawala hata kama wametakaswa na damu yake, hawataweza kutawala pasipo kuwa na Roho Mtakatifu. Hawataweza kumwakilisha duniani pasipo Roho Mtakatifu. Akasema lakini Baba ameahidi, na alikumbushia, anasema nishawazungumza habari zake. Huyo Roho Mtakatifu anasema ni msaidizi mwingine, ni kama mimi nilivyowasaidia. Hiyo nayo ni nafsi eti. Kama Kristo alivyokuwa kwa wanafunzi kimwili alipokuwa pamoja nao, eti huyu Roho Mtakatifu Baba anapomtuma atakuwa pamoja nao, atakuwa ndani yao. Tofauti na kwamba atakuwa tu pamoja nao kama Kristo na wanafunzi wanalala pamoja, wanaamka pamoja na nini, alikuwa kati yao, miongoni mwao. Anasema huyu lakini atakuwa ndani yenu. Ukisoma katika kitabu ile cha Yohana sura ya 14 anaposisitiza habari za huyu hii ahadi ya Baba, huyu Roho Mtakatifu. Anasema hiyo ahadi ingojeni, Mungu anakwenda kuitimiza. Mungu anaenda kuitimiza. Anasema yeye atakapokuja, 16 Yohana 16 mstari 13, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Umeona utatu unavyofanya kazi hapa. Kama mwana alivyopewa yote na Baba ili atupe sisi, huyu Roho Mtakatifu anatoa yote aliyopewa na mwana, mambo ambayo nayo hayo mwana amepewa na Baba. Haleluya. Tunamfikia Baba kupitia mwana. Yaani anayoyasikia kutoka kwa mwana, akatuambia Yesu anasema hivi, Yesu, akaanza kumshuhudia Yesu. Kwa lugha nyingine ndio anamshuhudia na Baba. Na ndio maana baadaye katika ukisoma barua za Paulo, huyu Roho wa Mungu anatajwa wakati mwingine kama Roho wa Mungu au Roho wa Yesu. Anapozungumza mambo ambayo Yesu amezungumza, anatajwa au anawakilisha nafasi ya Yesu, anasema Roho wa Yesu. Anapowakilisha upendo wa Baba kwetu kupitia huyo Yesu, anatajwa Roho wa Baba. Lakini ni Roho yule yule, Roho yule yule. Sasa Baba aliahidi huyo Roho atakuwa kwenu. Yesu anapokumbushia ahadi hii, anakumbushia tu, lakini manabii walikwisha kuzungumza. Yoeli sura ya 2 mstari 28 alikwisha kuzungumza, anasema hata itakuwa 2:28 Yoeli, baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri au watahubiri, Wazee wenu wataona ndoto na vijana wenu wataona maono. Sasa unaweza kusema hivi hii ahadi ndio inaenda kutimia sasa hivi? Unataka uniambie tangu pale bustanini Edeni Adamu alipopoteza Roho Mtakatifu, wanadamu walikuwa hawana Roho Mtakatifu? Ndio sasa Baba anaenda kutoa. Sasa kwa taarifa yako, habari njema ni kwamba Yohana tena na tena anasema Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, maana Yesu alikuwa hajatukuzwa pale msalabani, hajaenda kuchukua, hajaenda kuiondoa dhambi iliyomuondoa ulimwenguni. Ilimuondoa ulimwenguni, japokuwa alikuwepo Mwanzo sura ya 6 akishindana na wanadamu, lakini hakuwa ndani yetu, kwa maana ya kwamba mapenzi ya Baba yanatimilika kupitia sisi, kwa kuwa yeye amefurika ndani yetu, tunaishi kwa uzima wake. Japo tena kulikuwa kuna watu mmoja mmoja, wachache wachache, ambao walikuwa wanawakilisha hiki ambacho Baba anaenda kukifanyia kwa wote wenye mwili. Kwa mfano, tunajifunza habari ya Samson. Wakati fulani alishukiwa na Roho Mtakatifu na akafanya mambo yaliyomwakilisha Mungu. Yusufu tunaambiwa alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake na aliweza kutawala, kumwakilisha Mungu ipasavyo katika ikulu ya Farao. Tunaona manabii wakishukiwa na Roho wa Mungu, wakitabiri, wakimwakilisha Mungu. Mungu anasema nini? Anataka kifanyike nini ulimwenguni? Walikuwepo wa namna hiyo. Lakini kama Mungu alitaka amwage Roho kwa Israeli yote, akawapa fursa, akawapa sheria, akasema mkinisikiliza nitawapa uzima, nitawapa Roho aletaye uzima. Maana anasema Roho ndiye atiaye uzima. Mkitii mtaishi. Mkitii mtapokea Roho Mtakatifu. Walipokea. Tutasoma Warumi wa Galatia sura ya 4 hapa haraka haraka. Anasema kumbe wana wa Israeli wakiwa hawajapewa Roho Mtakatifu kwa ujumla wao walikuwa tu ni warithi, lakini kama vitoto vidogo. Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu, urithi wa ulimwengu wote, kutiisha vyote, kumwakilisha Baba katika urithi huu. Ilikuwa ni ahadi kwa Adamu kama angetii. Hakutii, akafukuzwa. Kwa Israeli kama wangetii, yani ile Torati ilikuwa ni kama mti wa uzima ule, mti wa ujuzi wa uzima. Kama wangekubali ungepata uzima, lakini hawakutii, wakawekwa chini ya sheria, kwa maana ya kwamba chini ya kifungo, wakisubiri sasa kufanywa wana. Sasa Mungu akamtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sio tu Israeli, hata sisi wa Galatia, hata sisi wa Bantu, hata sisi tupokee hali ya kuwa wana. Maana ilikuwa ni kupitia Israeli ambayo imefanywa wana, mataifa yote wangebarikiwa kama Mungu alivyomwahidi Ibrahimu. Lakini dhambi ikazuia, wakawa chini ya kibana, kifungo, wakisubiri urithi. Basi Mungu alipomtuma mwanao, akamtuma na Roho Mtakatifu ambaye sasa ametufanya kupokea hali ya kuwa wana. Bwana tubariki sana. Hivi unajua kama wewe umempokea Bwana Yesu, umepokea na Roho wake. Na kupokea Roho wake inamaanisha kwamba unaweza ukamwakilisha Mungu duniani. Maana ya Mungu ya Yesu unapewa, ya Mungu Baba unapewa, hekima unapewa, uwezo unapewa. Mataifa majirani wanaweza wakabarikiwa. Jamani, ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini.
Hapa Hope Channel Tanzania, na mimi ni Enos Mwakalindile. Tunajaribu kuyaangalia maandiko matakatifu na hasa kwa mada zake kuu, mafundisho yake makuu, na leo tulikuwa tunaangalia fundisho la Roho Mtakatifu. Ni mengi tuliyoangalia hapa. Asante kwa kuwa nami. Ninaomba uvute muda kidogo tunapomalizia kipande kilichosalia. Tuendelee. Sasa Roho Mtakatifu ameshuka, ahadi ya Baba imetimia, na sasa tupo hapa kama wanawe. Kama wanawe. Ninaomba turudie ahadi ya Baba iliyotimia, kwa sababu sio tu amemtuma mwanawe aliyeiondoa dhambi, amemtuma na Roho Mtakatifu apate kukaa nasi. Sasa tunahusianaje na Roho Mtakatifu? Tunahusianaje na Roho Mtakatifu? Tunaishije tukiwa na Roho Mtakatifu? Kwanza, hatuwezi kumjua Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Amekwisha kuzungumza ya kwamba huyu Roho atakapokuja katika Yohana sura 16 atawaongoza, 18, 16 mstari wa 13, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Alafu unajua Biblia inasemaje? Mtakapoifahamu hiyo kweli, hiyo kweli itawaacha huru. Ukiwa ni mtu tu wa Torati lakini humjui Yesu, wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumishi na dhambi ndio itakayokutawala. Kama uamini, nenda kasome Warumi sura ya 7. Utaisifia nani Torati kama Zaburi ya 119 inavyosifia. Utasema ni takatifu na ya haki na njema, lakini utakuwa unaishi kama mtumishi wa dhambi. Na hiyo sheria itakuwa ni sheria ya dhambi. Maana kwa kuwa uko wewe ni mtu wa mwilini, ni mtumishi, dhambi itakutumikisha. Lakini ukikubali Yesu ameiondoa dhambi, amekufanya mwana, na wewe na Roho yule anashuhudia ukweli ya kwamba Yesu amekukomboa, Yesu amekufanya wake, Yesu anataka iwe hivi. Tembea kama Yesu alivyotembea. Yesu alikuwa hivi, uwe hivi. Mungu yuko hivi kama Yesu alivyomshuhudia. Unajua mwisho wa siku utamjua Mungu, ujuzi ambao Yesu anaita uzima. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Unajua tuna fursa ya kuwa huru, mahuru wa Bwana, sio mahuru kufanya dhambi, mbali kabisa, ila kufanya atakayo Baba. Unajua mambo atakayo Baba ni kazi za kifalme, na ile sheria inaitwa ni sheria ya ufalme, ni sheria ya mahuru. Yaani tunaishi atakavyo Baba na kwa heshima ya Baba, na ulimwengu unatutambua hivyo, unatutii, tunaweza tukatiisha. Ndivyo mwana ilivyokuwa alipokuwa hapa duniani, na sisi ndivyo tunavyokuwa. Labda rafiki yangu, ungependa kuwa na uhakika ya kwamba umepokea ahadi ya Baba, una Roho wa Mungu ndani yako. Lakini nasoma Warumi sura 8, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo wewe una Roho Mtakatifu, wewe ni wake Kristo. Wewe ni wake Kristo, wewe una Roho Mtakatifu. Na kama una Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye nini? Kweli kweli yake. Anakaa ndani yako akikupatia kumjua Mungu, kuishi kama mwanawe. Kuna watu wengi ambapo wakizungumza habari ya Roho Mtakatifu wanataka kusikia hivi, Roho Mtakatifu ana umbile? Hana umbile. Yesu alipofanyika mwili alikaa kwetu, tulimuona kweli, sio tu katika utukufu na neema, lakini alilala na sisi, alisikia njaa, alikuwa katika mwili. Huyu Roho Mtakatifu ambaye amekuja kwetu kwa taarifa yako, alikuwa katika vilindi vya Maji. Alikuwa ndani ya uumbaji. Ungeweza kuyaona maji, ungemwona Roho Mtakatifu ndani. Katika uumbaji wote, viumbe vyote hivi vina pumzi ya Mungu, Roho wa Mungu yuko ndani. Hata kama anafanya kazi tofauti na anapokuwa ndani ya mwanadamu, ni zaidi ya ule uzima unaomweka duniani, ni ule uzima unaomweka karibu na Mungu au mwakilishi wa Mungu. Roho Mtakatifu ana umbile. Naomba nikuambie taarifa yako. Umbile lake ni wewe. Wewe ni nyumba ya Roho, anakaa ndani yako. Wengine wanasema tutakapofika mbinguni, haya maswali wakati mwingine nasikia sana, tutakapofika mbinguni, je, tutamuona katika sura kabisa amekaa hapa nani? Sasa mimi nasema ikiwa kama hata leo hii yu hai na yuko pamoja nasi. Sasa mimi nasema aliyeniona mimi amemuona Roho. Maana Roho anakaa ndani yangu. Mimi siwezi kufanya chochote ila Roho kile ambacho ananiambia nifanye. Ndio lile swali alilouliza Filipo pale, tuonyeshe Roho, tuonyeshe Baba. Au siku ya mwisho tutamuona sasa, tutamuonyesha. Ikiwa kama tumejazwa Roho wake, tunaakisi sura ya Yesu, tunamwakilisha. Maana Yesu anasema ujue Roho Mtakatifu yuko pale kuniwakilisha. Sasa kama yuko ndani yetu kumwakilisha, na sisi tunamwakilisha Yesu, huyo ni Roho Mtakatifu kwa jinsi ya kimwili anapokuwa ndani yetu. Sijui rafiki, ungependa kuwa na uzoefu wa kufanyika mwana wa Mungu, kumpokea tu, sio Yesu na Roho wake. Sijui kama tayari umempokea Yesu, lakini unashangaa shangaa uzoefu wa kujazwa Roho wake na kuishi kwa uzima wake. Ningekualika kila siku uombe, Mungu, ninaomba unijaze Roho wako. Roho ni kama kimiminika vile ambacho kila siku ni lazima kijazwe. Ni kama birika ambalo liko kwenye moto lakini lina maziwa, inachemuka. Kila siku inabidi kumimina, bila hivyo birika linaungua. Kila siku tunahitaji Roho wa Mungu tunapopitia magumu ya maisha, kumjua Mungu. Kila siku tunahitaji kujazwa. Wale ambao hawajajazwa bado wanahitaji kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Muamini Yesu, unapokea kipawa nawe cha Roho Mtakatifu. Na wale walimpokea Yesu, endelea kumwamini, endelea kuomba ujazwe kipawa cha Roho Mtakatifu, ili Yesu kupitia Roho wake ndani yako akajulikane duniani. Maana sisi ni wawakilishi wa Yesu na ni wawakilishi wa Baba kama Yesu alivyokuja kumwakilisha duniani. Basi kwa maneno hayo ninakualika tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Kuna msikilizaji, kuna mtazamaji amekubali wito huu wa kumpokea Yesu ili apokee ahadi yako. Baba, msikie. Aliyempokea msikie. Aliyempokea mwana ampokee na Roho wako Mtakatifu. Na wale waliompokea Roho Mtakatifu, kawape neema ya kuhitaji ujazo kila siku kutembea katika Roho wake. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asante sana msikilizaji kwa kuwa pamoja nami mpaka wakati mwingine. Ni mimi Enos Mwakalindile, kipindi Ufunguo wa Matumaini, hapa hapa Hope Channel Tanzania. Bwana akubariki sana.